Yanga inaondoka kesho Septemba 25 jijini Dar es Salaam kuifuata Mtibwa Sugar, lakini ishu ya nani atakuwa nahodha mpya kwa sasa bado imekuwa siri, huku majina yaliyopendekezwa na kocha mkuu Zlatko Krmpotić yakipelekwa kwa mabosi ili kuthibitishwa, ila kuna nyota watano wenye nafasi ya kuwarithi Papy Kabamba Tshishimbi na msaidizi wake Juma Abdul. Bwana, akizungumza na gazeti la Mwanaspoti, kocha Zlatko alisema ameshapata akili ya nani atakuwa nahodha wa timu hiyo katika kipindi cha wiki 3 alichokaa na wachezaji wake, lakini akagoma kutaja kwa sasa akisema ni mpaka viongozi watakapoyapitisha. Na mnukuu anasema, nimekaa hapa wiki 3 sasa, hilo swala la nani anakuwa nahodha nimeshapata akili ya nani namuona, lakini bado nataka kwanza niongee na viongozi niwasikie nao na mawazo gani, alisema Zlatko. Unajua hii ni timu na ina utaratibu wake na inawezekana hata utamaduni wake, naweza kuona huyu ni mtu sahihi, ila kumbe kule kwa viongozi nikawapa wakati mgumu, sitaki hili litokee. Alisema anataka awe na nahodha atakayekubalika kwake, wachezaji wenzake na hata viongozi, ambapo muhimu kwake aweze kuwaongoza kwa mfano wenzake wakiwa uwanjani. Licha ya kocha Zlatko kutotaja majina, lakini kwa wiki 3 akiwa na timu amekuwa akiwatumia viungo Deus Kaseke na Haruna Niyonzima pamoja na beki Lamine Moro kama manahodha, lakini mmojawapo kwa mujibu wa vigezo vyake kupewa unahodha anaweza kuwa ndiye. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.